Mume wangu, unanipenda
Vibaya mno.
kweli?
Sana.
Nashukuru sana. Nikwambie kitu hivi, unajua kwa nakupenda sana? Ah, nakupenda sana mume wangu. Hivi unavyonifanyia, ni vitu adimu sana kuvipata.
Mke wangu usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Hivi ni vitu vidogo vidogo. Unajua si wanaume wa pwani tunajua mahaba. Pwani mahaba ndipo yalipozaliwa. Hapa ninachojutia ni kwamba nimekosa maji ya moto. Sasa hapa mke wangu, kuna vitu navitaka ukipita pita masokoni huko, naomba uvikumbuke. Nataka kungumanga, nataka lile jiwe la kusugulia miguu, alafu nataka na usinga niwe na kusinga mwenyewe.
Nitavinunua mume wangu, wala usijali. Sasa nikwambie kitu, yaani mimi nimepitia maisha mengi mazuri na mabaya. Kwenye mapenzi nimepata tabu sana, katika hasa wanaume nyinyi. Ah, yaani mimi nishatembea, nishapata wanaume wengi, watu wazima wenzangu kama mimi, vijana kama nyinyi, nimeshapata wengi, lakini wengi ni wasumbufu kwenye mapenzi. Yaani nimetaabika sana kwenye mapenzi.
Wewe yani usiwe na tabu yoyote yani. Amini tu furaha ipo mikononi mwako. Furaha ipo mikononi mwako.
Nikuahidi kitu, yaani kama utaweza kutulia na mimi, utanifanyia kama hivi unavyonifanyia kila siku, mapenzi unayonipa, nitakufanyia kitu mpaka utashangaa.
Naam. Sasa mbona mke wangu mimi ndo kwanza nimeanza kuja nikupe pina unakaa unatoka jasho.
Jamani, basi basi basi. Kwa unapata tabu hiyo jamani, wakati feni ipo eh?
Usichokijua mke wangu mimi analog.
Eh.
Hayo mambo ya feni digitali, hata madereva wanajua kuna manyu na automatic. Mimi ni manyu. Na mke wangu mwenzio hapa kila nikikaa namuomba Mungu figo yako ifeli, alafu mie nikutolee figo moja.
Inshallah. Basi mimi nakwambia hivi, na mimi wewe unavyoniona hapa, natamani wewe figo ifeli nikutolee figo nikuwekee wewe mpenzi wangu.
Mashallah. Basi sisi tunataka hapa Tanzania mpaka wananchi watuite Jack na Rose. Tupande meli, meli ipate ajali tufe pamoja kwenye bahari.
Ah. Wow.
Sukari. Sugar sukari, nampatia sukari. Sugar sukari. Sukari. Sugar sukari. Sukari. Sugar sukari.
Mume wangu.
Mke wangu.
Vipi? Vipi?
Safi.
Hizo nguo za nini?
Hapa najiandaa kuzifua, nikaona zisije zikawa nyingi zikanipa shida bure. Ulivyozivua tu jana nikasema leo nzifue.
Hapana bwana. Mimi huwa sio hivyo, nataka hizi nguo ziwe nyingi. Zikishakuwa nyingi tunamtafuta dobi, anafua, ananyosha, analeta. Kazi yote ya nini? Eh, wala usipate tabu, achana na hizo nguo.
Hapana. Hapana.
Ndio kazi zake dobi jamani, mume wangu shida nini? Eh?
Yaani mke wangu mie mwenzako, shughuli ninazozipenda ni hizi za kufanya kazi za nyumbani. Nikifanya kazi hizi mie na enjoy. Yaani nikifagia na enjoy, nikitandika kitanda na enjoy, nikiwa naosha vyombo na enjoy. Alafu hakuna kazi ninayoipenda kama kudekideki humo ndani na nini. Kwani mimi nina kazi gani jamani mpaka upeleke nguo kwa dobi mke wangu? Alafu hizi mambo za kupeleka nguo kwa dobi ni kupeleka utu wetu nje. Nguo muda mwingine zinakuwaga zina makando kando. Yale makando kando dobi akayaona.
Una mambo wewe. Haya bwana, kama umelizika mwenyewe acha tufue, haina shida.
Mimi sio sharobaro. Mie ni mtu wa kazi, mguu wa shingo mguu wa roho, napiga kazi kazi kweli kweli mke wangu. Wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo mimi yale mambo sijui ya utuzi utuzi, mambo ya kusema kazi hizi za kike hapana. Mie kazi zote nafanya. Alafu sikuja kukukomoa. Mimi hapa nimekuja kufanya kazi. Nimekuja kukusaidia. Unatakiwa ufurahie uwepo wangu katika jumba lako.
Basi sawa, kama mwenyewe umeamua haina shida.
Sema nini mke wangu?
Eh.
Kuna kitu nataka kukwambia lakini kama naogopa.
Sasa unanioneaje aibu mimi kweli? Kwa nini unanionea aibu? Sema shida yako nini?
Ngoja niangalie huko alafu nakwambia.
Hebu naomba uniangalie. Niangalie, hebu niangalie uniambie. Nini?
Nilikuwa nataka untekenye tu kidogo.
Hivi.
Jamani, hadi na enjoy raha.
Basi haya basi acha mimi niende.
Utamu utamu.
Kule chumbani kwenye ile stuli ndogo kuna pesa nimekuachia, ni shida ndogo ndogo, basi utaacha bwana nini hapo. Ah, wewe nawe una mambo sana. Acha mimi niende zangu.
Samani mama, mchongo. Ah, samani. Mlango wa dereva uko huko huko, unafuata nini?
Aha. Yaani jana wakati nimerudi nilikuwa naona itaili kidogo kama ilikuwa inasumbua, ndo nikuja kuikagua, lakini naona haina shida.
Samani.
Ah, basi haya usijali.
Haya.
Ah, ngoja mimi nitoke.
Haya, ngoja nitoe nguo asije ukanigonga bure.
Una mambo wewe.
Tena kelele ya kwanza kwa mke yake.
Wewe.
Jamani, limama linanitakua hili.
Haya, bye.
Haya mke wangu. Uhuni huo, mie uhuni huo sijawahi kufanyiwa wala kumfanyia mtu, najielewa.
Umefanya wewe.
Usinilazimishe wewe.
Wewe unaonekana kabisa umefanya.
Usiniambie mambo ya upuzi upuzi.
Kwani hilo jambo la hiari wewe, hiyo lazima.
Ah.
Umebimbilika sana kwenye maji bwana wewe.
Uhuni huo na mie mbali. Mbali kabisa.
Lakini ni baharia.
Baharia lakini sijafanyiwa uhuni.
Haiwezekani sasa ukiwa baharia lazima ukutane na hivyo vitu. Alafu sio kwamba ni hiari.
Ah. Dereva mie.
Vyovyote utakavyokuwa.
Sijafanya kazi kwenye meli.
Wewe umefanya kazi kwenye meli wewe, usichomoe goli.
Sijafanya. Wewe sijafanya.
Umefanya kazi kwenye meli.
Na kupiga na kikapu sasa hivi. Sijafanya kazi kwenye meli.
Hem, tuachane na hayo ndugu yangu. Tuje kwenye pointi ya msingi. Mvua imenyesha. Na ile mvua kunyesha nilistaajabu. Nimestaajabu zaidi ulivyokuja wewe. Nikajua kabisa kumbe ile mvua ni utangulizi wa ujio wako kutokana na ulitupa jongoo na mti wake. Hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na nukuu, ishini kwa ujamaa na kujitegemea. Aliwahi kusema kitu kama hicho. Sasa wewe ndugu yangu, naona kama tangu uame hapa huna tena habari napo, huna tena mpango na mimi. Kumbuka tulikuwa tunaishi kama ndugu, sisi ni zaidi ya marafiki, zaidi ya ndugu. Tulikuwa tunaishi vizuri, hujawahi kunikwaza, sijawahi kukukwaza, hatukuwahi kukwazana, tulipendana kweli. Na hiyo issue ambayo umeipata wewe kwenda huko kuishi na wewe mwanamke ni mission. Ni mission maalum, na tulikubaliana hapa. Nikakupa na jina, nikakwambia ndugu yangu unaenda huko wewe ni kama sex machine. Ulete impact zaidi ya Akudo hapa. Nikakwambia kabisa hapa nyumbani mimi nitafurahi kama ukitengeneza swimming pool ili tuweze kupata sehemu ya kufugia samaki. Vyote hivi tulizungumza na ulikubali vizuri. Hasa nashangaa miaka inaenda ndugu yangu, muda unakatika, sio ni matumaini yoyote. Na kuja kwako ndo inakuja na mvua.
Yaani usichojua kule mimi niko busy, nimetingwa. Kazi nyingi, yani hapa yenyewe kuna Nguo za jana hazijafuliwa, alafu kuna zile nilizofua asubuhi nataka nikazipige pasi, alafu baadapo nikatandike kitanda. Leo nina shughuli ya kudeki leo na kufyagilia fyagilia vitu vya mule ndani. Kwa nikubize vibaya mno. Hapa yenyewe na haraka na haraka, naondoka muda sio mrefu. Lakini mimi plani za kurudi hapa ziko vile vile, ni baada ya mwaka mmoja nitakuwa tayari nisharudi. Alafu nikirudi tunafanya hayo mabadiliko ya kupiga rangi nyumba, kutengeneza sehemu nyingine na vitu vingine, pamoja na fenicha za ndani na vitu vizuri vizuri. Kule sasa hivi ninachokifanya na behave.
Behave? Behave ni nini?
Behave. Behave ni upendo. Upendo, yani kule nipo kwenye upendo wa hali ya juu, mapenzi yaliyotaradadi. Kumpenda sana kwa Kiingereza ndo kunaitwa behave.
Kwa hiyo wewe unapika, unafua, unaenda sokoni, unafanya usafi wa nyumbani. Ah, sasa wewe huwezi ukawa sexy machine tena. Wewe unakuwa washing machine.
Sasa usichoelewa yule tajiri, lazima mimi nijipendekeze pendekeze. Hasa mimi kule nitakuwa na kauli gani?
Sasa kama issue ni kutaka kujipendekeza, zidisha.
Sasa si ndo napiga kazi zote.
Unasimama na kucha.
Nasimamia mie kucha. Wewe unafikiria kule mie mpaka rangi, miradi yote naisimamia. Tuachane na hayo mwenzangu, nachelewa sokoni nawe.
Wewe unaniahidi nini?
Mapenzi tu.
Yaani unaniahidi mimi nini? Mimi ujue.
Mawazo ameenda mbali. Mke wangu anapenda kweli kuniuliza hilo swali.
Aha.
Uwaga ananiuliza mme wangu unaniahidi nini? Sasa mimi najibugi mapenzi tu ya dhati. Wewe sina kuahidi kwenda kufusi, alafu tunakuja kubadilisha maisha, mambo ya mabiashara na vitu vingine.
Sawa, jitahidi basi.
Sawa. Wewe.
Maana kuna vitu vingine nitakuelezea baadaye.
Basi acha niwahi mwenzangu, naenda kuchukua samaki wa mchuzi. Alafu nije nimpikie na wali. Yaani wale samaki wale na wakausha, samaki wa kuoka. Nikishawakausha alafu natengeneza rosti la mchuzi pembeni. Namwekea na maji ya kunawa ya moto na sanitizer. Wewe tutawasiliana. Umenielewa eh? Tunawasiliana ndugu yangu, sijali. Sawa baba eh?
Unaenda kupika.
Nenda kupika shogangu.
Kwa hiyo unanunua giligilani ya mdalasini.
Mkojani, nakusalimia.
Poa poa. Muda.
Bas, Mkojani, samahani. Unakumbuka kipindi kile ulichokuwa unanitongoza, unasema unanipenda, unanitaka kimapenzi, afu nikaa nakwambia subiri nitakupa jibu lako. Kwa hiyo leo ndo nimekuja kukuambia kuwa nimekukubali na kupenda pia.
No, mimi sasa hivi muda ushapita, hayo mambo ya zamani hayo. Hiyo kunipenda hiyo kunipenda pia. Mimi sasa hivi wala sikupendi. Hayo ni mambo ya zamani. Wewe sikia nikwambie bwana wewe. Mie niko na vitu vingi, alafu hapa unavyoniona nenda zangu sokoni kununua vitu vya nyumbani. Mke wangu leo anataka nimpikie makange. Sasa tena ukianza kuniletea mambo ya utoto utoto, achana nayo hayo. Mie mme wa mtu kabisa.
Mkojani, lakini mimi nakupenda kutoka moyoni kweli, niko serious, nakupenda kutoka moyoni, nimekukubali lile ombi lako.
Mie sikupendi kutoka kokote moyoni mbali. Nsiudanganye moyo wangu, hakuna kiungo changu chochote kinachokupenda wewe. Alafu ukiendelea kunitamkia hayo maneno, nitakachokifanya nitakupeleka mahakamani, mahakama kuu.
Takufungulia mashtaka kabisa ufungwe. Ni kosa la jinai kumtongoza mtu kama hataki alafu wewe bado unamsumbua sumbua. Ni kosa kama la ubakaji hilo.
Mkojani.
Alafu mimi mke wangu ana hela, umepata taarifa? Taarifa mnazo eh? Kwa mke wangu ana hela eh. Kwa hiyo sasa mnaanza kuleta leta shobo. Hivyo unafikiria mke wangu atoke huko apite hapa anikute barabarani naongea naye sungura tope?
Mkojani, mimi nimekubali lile ombi lako.
Aise, unanielewa unielewi? Ng'ombe usinizoee, maaluni mkubwa, shubastet, unanizoea zoea. Kaa mbali na uhensamu wangu, usitake kuharibu maisha yangu. Katafuta watoto wenzio wa mitaani huko, kawaambie huo utoto wenu, mkatafute viloji vya shilingi 10,000 10,000 mkalale. Lakini sio mie, mme wa mtu, husband material.
Mkojani, mimi nakupenda Mkojani.
Ah, we wapi hapa pana genge zuri, kuna hoho za leo leo, nitaka nikachukue hoho na karoti.
Mkojani.
Sasa unaelewa? We wapi wana mchicha wa leo leo?
Mkojani.
Wewe usinizuie. Hujarudi. Lakini kutokana na imani yangu na upole wangu jinsi tulivyoishi, mie mvumilivu. Vitu vyako vyote viko hivyo hivyo kama ulivyoviacha. Nadhani uliniona nilikuja na begi la juu na begi hili la kwenye kwapa. Naondoka. Nimechoka na manyanyaso yako. Wewe ni mnyanyasaji wa kijinsia, huna mapenzi katika upande wangu.
Kwani tatizo nini jamani mume wangu? Naomba nikwambie Mkojani, kama nimekukosea basi naomba unisamee. Niwie radhi kama mimi nina makosa juu yako, naomba unisamee nijue moja kwamba nini nimekukosea.
Kwa hiyo wewe ulivyokuwa unajua nitakaa hapa milele amina. Mimi nilikuwa nimejitegesha tu kutafuta maisha, sikuwa na mapenzi na wewe wala nini. Kwanza sikupindi, wewe mbaya, sio umeshanielewa. Huna mapenzi ya kweli. Ulikuwa unaniona mie forklift, mara unipe miguu nikuoshe, sio nikufulie maguo yako. Nimechoka. Narudi kwetu, kwetu sijaua. Alafu wewe nimepata bunge la demu. Hilo demu ni pisikali, demu mzuri. Makamo yangu katoto kako bulbul, mbuga imejaa wanyama inavutia watalii. Sio wewe jimama tu eleweki eleweki bana, nimechoka maisha ya humu ndani wewe. Naondoka naenda kuanza maisha yangu mengine. Huyo demu yuko nyumbani ananisubiria tu. Ana hela, wewe unasubiri. Mwenzako anaendesha magari ya kifahari. Sio wewe una kagari kako hapo, kagari ka ovyo ovyo, kagari akali mafuta, unajiona fahari. Wewe usinitafute, futa namba yangu na nimekudelete. Yaani kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuona kama unanijua. Bye. Nimerudi, nimerudi, wala unije kufumba macho. Manyanyaso, manyanyaso, nimerudi nyumbani.
Wewe vipi?
Safi tu.
Mbona hivi?
Unajua ile kwenye miziki inaimbwagwa ile mwenda tezi marejeo ngamani.
Sio mwenda tezi, ile mwenda tezi na omo.
Ila sasa wewe hujaenda tezi na omo. Wewe umeenda na sabuni ya kipande. Afu una nanili, una dodoki, afu bichi.
Ah, kiukweli nimeshindwa bwana. Yule mama ananitesa vibaya mno. Yale sio mapenzi, ule ni utumwa. Mie kule nilikuwa kama niko kwa kina Sayyidi Sultan. Mie mtu wa kuteswa tu. Mara anafanyishwa hili, mara hili. Niko na mie kwetu sijaua bwana. Mie nina kwetu, nina familia, nina wazazi mjini, nina sehemu ya kukaa. Mtu asije kuniletea mambo yake ya kijinga jinga. Nimerudi mwenzangu.
Umekuwa baba. Wewe mimi nilishakwambia tangu mwanzo, anachokifanya yule anakuchelewesha.
Yaani kifupi kule sipataki tena na yule mwanamke simtaki. Ule ni upumbavu, mie ni gentleman.
Sasa kwa hiyo una uhakika umeondoka kule.
So unaona nimebeba virago vyangu. Yale ilikuwa sio mapenzi bwana, nimerudi. Nimerudi.
Ulivyoondoka umejihakikisha kama hujabaki?
100% na kuhakikishia nenda kule ka utaona utanikuta.
Unataka kuniambia nikienda kule sikukuti?
Unikuti kule hata chembe, ukuti hata mchanga wangu nimefagia.
Ulikuwa unachelewa, kuna vitu unatakiwa uvipate haraka haraka, hiki ndio kipindi chako. Lakini wewe umeganda tu pale umekaa, manake tena jinsi limwili lako lilivyokuwa na uko pale unaonekana unatumwa tumwa na hilo limwili wako. Ujue mtu ambaye amekuwa mnene hivi, alafu akiwa anatumwa tumwa vikazi vya kijingajinga afu mnene, wewe ni bonge. Lakini ukiwa una mamlaka yako hivi, bigi.
Si ndio unavyokuwa?
Hasa yule alikuwa anakufanya bonge.
Yaani ukitaka kujua utofauti wa bonge na bigi uende ba. Kama uko una uwezo wa kujilipia bia, wewe ni bigi.
Bonge.
Bigi.
Ukiwa una uwezo wa kujilipia?
Ukiwa una uwezo wa kujilipia, ukiwa unajilipia wewe ni bigi. Ukilipiwa ni bonge.
Bonge,
Sasa yule alikuwa ananiona mie kaa bonge.
Wewe yule alikufanya bonge? Sio alikuwa anakuona, alikuwa anakufanya bonge.
Oh. Nipokee mabegi basi, begi linaniumiza kichwa.
Hilo begi. Hiki chuma hiki.
Nilinunua nani boxer ndogo ikawa imekatika kile kimkanda cha kati. Sasa imekuwa kama gaguro.
Zile katika kinyuzi zinakuja humu. Za kosti.
Chukua na ile za cost.
Wewe unachanganya watu wewe, maana ili begi lako kama ndo imetokea, sikuombei, hii imetokea bahati mbaya umepata ajali. Wakiangalia labda tuangalie vitu vya marehemu au majeruhi, wanakuta kuna bomba la sindano, labda alikuwa nesi. Wanaangalia tena wanakuta kopo la rangi. Jamaa labda alikuwa mpaka rangi, fundi mwashi. Wanakagua tena humo, wanakuta labda kuna nyundo. Jamaa labda alikuwa fundi seremala, carpenter. Unachanganya watu, ni kiasi kwamba unaweza mtu mwenye roho ndogo unamuua.
Bana nisipoteze muda bwana. Cha kukifanya wewe nipeleke huko kwa huyo Madam Jemima nikamwambia niko tayari, mie ruru bwana, watu wananitaka.
Wewe leo umekula vitu vizuri sana, maana unaongea pointi tupu. Ila sasa kukupeleka mimi itakuwa sio jambo jema, sio vizuri, kwa sababu inavyoonekana yule madam anataka kuongea faragha. Haya ni masuala ya family affair, masuala malavidavi. Mnatakiwa muongee mkiwa watu wawili. Mimi nikiwa pale ukamu itakuwa kama na bana nini, atashinda kuongea. Afu mimi sema indishi, yani michezo ya kubana na banana nini ile spendi, unaona namna gani vipi? Lazima muongee mkiwa wawili. Umenielewa? Hivyo vitu vya wapenzi.
Basi ufanye hivi. Mabegi niende tu moja kwa moja, nisichelewe chelewe, mambo ya kwenda kurudi itakuwa miayusho.
Usiende na mabegi, unaharibu, atakuwa na umepania mechi.
Hata niona mshamba eh?
Atakuwa na umepania mechi afu unajirahisi sana hiyo hii. We vipi?
Alafu lile jimama kule lilivyokuwa linanitesa, yani akija na wageni wake tu mie ananiita na kaa naye kwenye kochi, kazi yangu ni kumtakua takua cha na mkuna kuna hivi. Basi kila nikilifanya fanya hivi lina rembua macho, lina anajikunia, linaniona kaa zuzu.
Anajikunia. Alikuwa anakuona kama forklift. Kikwambia sijui habari za mali, sijui gari yangu, sijui shamba, kiwanja, mwambie mimi nimekupenda wewe, sijapenda hivyo vitu vyako.
Asante.
Jitahidi sana kutoka tamaa mbele.
Asante kwa maelekezo yako.
Sawa sawa. Wewe unachukua mbinu kwangu wewe.
Wewe narudi.
Jana alipendea nini? Kwa nini havinitokei mimi vitu kama hivi? Jitu linahama nyumba hii nzuri, linahamia nyumba nyingine nzuri. Yaani lenyewe linacheza na minyumba mizuri mizuri tu. Mie tena ndo pangu pakavutia mchuzi. Hainaona kuna munu. Mungu anione basi. Na kwa kanyo na nyota ya punda namna hii.
Mkojani, kwanza mi niseme asante sana kwa kuitikia wito wangu. Nimefurahi kiukweli. Na pia karibu sana nyumbani kwangu.
Asante. Pia nimefurahi sana kufika katika nyumba yako. For the first time I like it. House.
Na kama unavyojua, kwa mtoto wa kike ni ngumu sana kumfuata mwanaume hivi na kumwambia neno la kupenda.
Ni kweli kabisa, kwa tamaduni za Kitanzania mwanamke hawezi kukurupuka akamfata mwanaume akamwambia anakuhitaji. Kwa hiyo ndio maana kwa sisi watu wazima ambao tunaelewa nini maana ya mahusiano, nini maana ya love, nini maana ya definition love. Lakini kwa sababu sisi ni wale wajuvini tunajiongeza, sidhani kama ni jambo baya. Mimi ya yoyote si ndwele, nimekusamehe. We talk to him.
Mkojani,
Yes, I'm here. You my tall.
mimi nimekuita hapa nia na madhumuni yangu, jambo langu ni moja tu, kwamba kuhusu rafiki yako Ading'oka.
Ni rafiki yangu wa karibu mno, na labda nikutoe hofu. Hata katika harusi yetu lazima yule bwana mkubwa atabaki kuwa kama best man. Maana ya best man ni panapotokea matatizo katika ndoa. Unajua hatuwezi kuishi siku zote kwa furaha, kuna kesho na kesho kutwa tutakuja kukwaruzana na nini. Yule best man anatumika kama msuluhishaji wa ndoa yetu, anakuja kutusuluhisha sasa. Kwa hiyo 100% yule anafaa kuwa best man. Ni zaidi ya rafiki, pia ni zaidi ya ndugu.
Sawa, yani kiukweli Mkojani, niwe tu mwazi, moyo wangu yani ninapomuona tu yule kijana Ading'oka, yani na feel, unajua moyo wangu unamtamani sana, natamani kama awe mume wangu, natamani nimkumbatie hivi, yani natamani nimtamkie, lakini nashindwa. Nikaona nipitie kwako, kupitia wewe, nimeona unifikishie hisia zangu. Kiukweli nampenda sana Ading'oka, yani natamani ajae ndani ya moyo wangu.
Usitufananishe kimajina. Yule rafiki yangu ni Ading'oka, mie ni Mkojani bin Darwesh.
Ndio wewe Mkojani, unifikishie salamu zangu kwa Ading'oka, umwambie kwamba Ading'oka namuhitaji awe mume wangu. Kama unavyoona hapa kwangu, na nyumba ya ulisi, na magari, na biashara, na business nyingi sana. Sina hata mwanaume wa kuzisimamia.
I see. Unanivuruga, yani sielewi. Unanivuruga kabisa, sielewi. Nimefika fikaje hapa? Natoka nimefika, sijui tulikuwa tunaongelea nini. Hebu nieleweshe bwana, nieleweshe vizuri.
Unifikishie ujumbe wangu kwa Ading'oka, umwambie kwamba nampenda, namuhitaji, na ukimfikishia ujumbe huo na kuahidi nitakutafutia zawadi.
Haya, nyumbani narudije? Lile mama la watu nilivyolichamba. Chamba mama, chamba chambia huko. Lilivyokuwa bonge maskini ya Mungu. Mpaka limemwaga mchozi. Limelia kama tembo maji. Nafika huku nakutana na mashikoro mageni. Mwenyezi Mungu, umeshindwa kunistiri mja wako. Mji ulivyokuwa mgumu, mpaka watoto wa kiume wanataka kuwazalia mabosi. Haya, nitakuwa mgeni wa nani Dar es Salaam hii? Narudi vipi? Na mwanzaje? Ya Rabbi,
Sasa masuala ya kurudije kwa yule mama mimi yananihusu nini?
niache tena na unikome, ukome ukomae, upate mimba uzae, usinijue, mjaa ruta, mparamia ukuta, ahera upo duniani unauza ufuta. Sijui inasaidia, sijui isaidii.
Niangalie, hebu niangalie uniambie. Niambie nini?
Nilikuwa nataka untekenye tu kidogo.
Hivi.
Jamani, hadi na enjoy raha.
Basi mapenzi unayonipa nitakufanyia kitu mpaka utashangaa.
Utamu utamu. Sasa mbona mke wangu mimi ndo kwanza nimeanza kuja nikupe pina unakaa unatoka jasho.
Wewe acha. Jamani, basi basi basi. Kwa unapata tabu wewe jamani wakati feni ipo eh?
Usichokijua mke wangu mimi analog. Hayo mambo ya feni digitali, hata madereva wanajua kuna manyu na automatic. Mimi ni manyu. Na mke wangu mwenzio hapa kila nikikaa namuomba Mungu figo yako ifeli, alafu mie nikutolee figo moja.
Inshallah. Basi mimi nakwambia hivi, na mimi wewe unavyoniona hapa, natamani wewe figo ifeli nikutolee figo nikuwekee wewe mpenzi wangu.
Basi sisi tunataka hapa Tanzania mpaka wananchi watuite Jack na Rose. Tupande meli, meli ipate ajali tufe pamoja kwenye bahari.
Na nimekuahidi, nimekwambia nitakutekelezea, basi amini kwamba lazima nikufanyie vitu ambavyo nimekuahidi. Nimekuahidi nitakununulia kiwanja, nitakununulia kiwanja. Nyumba nitakujengea. Wasiwasi wako wa nini baby?
Mimi nilikuwa nimejitegesha tu kutafuta maisha, sikuwa na mapenzi na wewe wala nini. Kwanza sikupendi wewe mbaya, sio umeshanielewa. Huna mapenzi ya kweli. Ulikuwa unaniona mie foko lifti, mara unipe miguu nikuoshe, sio nikufulie maguo yako. Nimechoka. Narudi kwetu, kwetu sijaua. Alafu wewe nimepata bunge la demu. Hilo demu ni pisikali, demu mzuri. Makamo yangu katoto kakubulbul, mbuga imejaa wanyama inavutia watalii. Si wewe jimama tu eleweki eleweki bana, nimechoka maisha ya humu ndani wewe.
Wewe unaniumiza. Mkojani, nyamaza. Usilie. Usilie Mkojani, nyamaza baba. Oh, oh, usilale. Usilie, usilale.
Kilichotokea huko nilivyoenda kwa yule Madam Jemima, si alikuwa anasema Mkojani nataka kuonana naye, nataka kuonana naye. Akanambia Mkojani, nakushukuru leo nimepata bahati ya kukuona, lakini nilichokuwa nakuitia mie nampenda sana rafiki yako hadi Ng'oka. Kwa hiyo wewe upeleke ujumbe huu, kamwambia nampenda, nataka kuishi naye, anioe.
Yaani rafiki yako yupi?
Wewe hapo hadi Ng'oka.
Mimi hapa?
Kumbe anakutaka wewe, mimi kanitumia kakuadi.
Yule pale nanili we
Kasema mimi namtaka yule mwenzio, huyu ndo rafiki yake wa karibu, nikimfuata mimi ataniona kama mhuni. Kwa hiyo mimi ndo nimetumika kama mjumbe kuja kukuletea taarifa.
nanili yani maje nani? We Madam Jemima yule pale ananitaka mimi.
Anataka kuoe.
Amenipenda mie.
Hading'oka.
Amenipenda mimi. Yani ye.
Hading'oka. Hading'oka.
Nadhani umepata salamu zangu kutoka kwa rafiki yako eh? Nimeshindwa kufuata moja kwa moja nikaona nimtumie rafiki yako. Ni kweli kwamba mimi nakuhitaji, nahitaji sana kuwa na wewe. Napenda kuwa nawe, natamani hata ungekuwa mume wangu unioe. Nakupenda Ading'oka. Ading'oka, nikubalie basi.
Nani? Matango. Nani? Eti Matango nani? Be?
Kwa hiyo uko tayari kuwa na mimi eh?
Kata.
Mkatae. We. Mi nani hadi nipinge?
Kwa hiyo tunaweza tukaenda nyumbani kwangu, sio?
Nioe.
Simama basi.
Mpaka la.
Rafiki yangu, katika awamu yako wewe usisahau vile nilivyoviahidi nilivyoshindwa kuvitekeleza, kama vile kupaka rangi na kadhalika.
Au kila kiongozi anakuwa na utawala wake, tusipangiane jinsi ya kutawala.
Alafu usisahau na maswimming pool yale ya samaki.
Inategemea na nitakayokutana nayo huko. Pengine wewe ulikopo unashindwa kutokana na mambo uliyokutana nayo ukufanya makusudi. Siwezi nikajua na mimi nitakayokutana nayo. Kwa hiyo tuvumiliane tu awamu hii. Tuvumiliane. Tunajua tena. Na nguo zangu naenda nazo au utanipitisha duka la nguo?
Ah, kila kitu nitafanya, achana na nguo.
Oya. Nguo zangu pigia deki.
Mkojani, asante.
Staki.
Ana kushukuru mwenzio.
Asante, asante na wewe. Asante.
Alafu nitakuwa nakuja kukutembelea, sitokufanya kama ulivyokuwa unafanya.
Kweli ile sio tabia nzuri. Fanya walau hata kila siku tunakuja kupiga piga story na kubadilishana mawazo.
Sio kila siku, hiyo ngumu. Nitakuwa nakuja kila wiki. Labda Jumapili, kila mwisho wa mwezi. Au kwa mwezi mara moja. Kila baada ya miezi miwili.
Asante Mkojani eh?
Tunaanzia dukani.
Twende bwana.
Duka mpaka.
Na jana mke lenyewe baya. Alafu hapa naomba Mwenyezi Mungu atoke mwanamke mwingine mwenye hela, alafu yule mwanamke anifuate mie, anambia nataka kuongea na rafiki yako, nataka kuongea na rafiki yako. Na mie naenda kumwambia kuna mwanamke kule ana mahela anakutaka, alafu yeye kule naye anatoka anatukana anafanya vurugu. Akifika kwa yule mwanamke, kumbe yule mwanamke awe ananitaka mie. Mungu nisaidie. Jana mke lenyewe baya. Shubastet, shubastet.